E bwana, katika kijiwe changu cha stesheni ya kuyaangazia mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusu michezo, nipo hapa na mwanangu sana NASSORO YANGA kwa ajili ya kuyaangazia taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusu michezo na burudani. Kubwa zaidi ni kuelekea katika siku ya Mashati Day. Nasoro, umeuma shati leo vipi kulikweni? Jezi ya Yanga hakuna
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku ya leo. Alafu nikwambie leo tunaulamba mashati watu wa Yanga wote.
eh?
Leo siku ya mashati day.
Leo?
Leo siku ya mashati day tunamuonesha mkuu wa mkoa wa Tabora alimuweka Alikamwe ndani kwa ajili ya shati. Kaambiwa alivaa shati la kipaimara. Sasa tunamuonesha mashati ni vazi. Si ushaelewa? Watu wa Yanga tunaenda kumuonesha mashati ni vazi. Kwa hiyo leo mashati day tunaona tayari nishalitinga shati langu.
E bwana, mnahisi ni kwa nini Ally Kamwe ameamua kutumia neno leo ni Mashati Day, lakini pia vile vile ikiwa ni sikukuu ya Karume Day?
Leo mzee Karume mzee wetu na alikuwa mwanachama wetu wa Yanga Afrika, na yeye alikuwa anapenda sana kuvaa mashati. Kwa hiyo sasa leo ndio siku yake, kumbukumbu yake. Sawa, ndio maana watu wa Yanga na Shaban Alikamwe akaona tunaenda kwenye siku ya mashati day, ndio maana unaona tumetinga mashati day. Hata ukiingia kwenye mtandao unaona mashati day. Kwa sisi hapa yani kitu kikiamuliwa kwetu sisi kinawezekana, tofauti na wenzetu.
Bwana, mmeamua kuzima kabisa jana, neno mashati limezima kabisa scenario yote ya wenyewe Masimba kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Al Masry.
Sio jana mpaka leo, angalia, huwezi kusikia sehemu unazungumziwa mechi ya Simba na Al Masry. Kila mtu leo kwenye mitandao kila mtu anazungumzia mashati day tu. Kila mtu anatembea na mashati. Ndio kitu kilichokuwa mjini. Sio ndio kitu kilichokuwepo mjini, ndio unataka kujua kama Yanga kubwa.
Nataka kujua
Yanga kubwa leo unaona kila kitu kinazungumziwa mashati tu. Sio leo hawazungumzii mechi ya Simba sio na Al Masry, hakuna. Leo wanazungumziwa ni mashati. Na unatuona kama kawaida tushatinga mashati yetu, tunasubiri wakati tu tuenze uwanja wa KMC.
bwana, nataka nizungumzie tu kuelekea katika mchezo wa baadaye dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. Mmewapanga kuwafanyia kitu gani hasa management nzima ya bodi ya ligi kutokea pale kwa Wagosi wa Kaya? Juma Mwambusi naye pia kibarua kimeota nyasi hapo jana kunako majira kama saa 4 saa 5 hivi, Wagosi wa Kaya wameamua kumfukuzisha virago Juma Mwambusi aliyekuwa kocha wa Coastal Union.
Mimi ninachosikitika kitu kimoja. Kwanza wamewahi kumfukuza. Wamewahi kumfukuza, wangemsubiri mechi na sisi malizike. Kwa sababu sisi leo tunaenda kupiga mtoto wa kambo.
Eh?
Sisi leo tunaenda kupiga mtoto wa kambo. Hii nakwambia Beka TV utakuja kuona leo inaenda kuwa tsunami.
Leo
Leo tunaenda kupiga tsunami.
ukiwa na maana gani
Tena wakae vizuri na waje vizuri. Wakifanya masiara watu wanaenda kuangalia hata goli 10.
eh?
Tuna hasira nao kuliko timu yoyote ndani ya ligi. Hii nakwambia sio masiara. Na utakuja kuona mechi ikianza. Kosti kwa safari hii na mechi hii wamekuja wakati mbaya.
Eh?
Wale wote vipasukuna wanaojifanya wao Coast ndio wanaenda kusababisha tsunami.
Kina nani hao Coastal?
Wapo, si ndio wao timu zao Coast? Sasa wao ndio wameenda kuichongea Coast.
Eh?
Wao wanajifanya timu yao Coast, kichaka cha kujifichia Coast, leo ndio wanaenda kuiponza Coast.
Kina nani hao? Mimi bado nakimbia panda.
Wenyewe wanajijua Coast wapo wengi. Upande wa pili nao Coast.
Eh?
Sawa upande wa pili Coast.
Yes.
GSM kazamini timu nyingi, sio Coast. Tawi kubwa la Simba ni Coast. Hakuna mtu asiyojua nchi hii.
Kwa hiyo ukizungumzia tawi la Simba,
Sawa. Ni Coast kwa sababu hata Juma Mgunda kaenda Simba bure. Juma Mgunda kutoka Coast kwenda Simba bure, na wamechukua wanavyotaka wao. Wakajifanya wamelalamika, wakanyamaza kimya. Bodi ya ligi, shirikisho wote Coast.
Yanga na Singida,
Sawa. Yanga na Singida hakuna udugu.
Simba mlimchukua kocha pale.
Kocha siku hela mpaka wenyewe walikuwa wanalalamika huku sikia. Wewe sikia Juma Mgunda kuna mtu alilalamika hapa?
Eh?
Sisi tunaenda kupiga Coast, sawa, mchanganyiko Simba, bodi ya ligi na shirikisho. Bodi ya ligi mwenyekiti wake anakuambia yeye Coast. Rais wa shirikisho anakuambia yeye Coast. Sawa. Sasa sisi hasira yetu hawa wote tunajumuisha, atatueleza leo.
Eh?
Leo sisi ndio atatueleza. Hawa wote si Coast. Sasa ndio wamemchongea, tunaenda kupiga tsunami. Tunaenda kupiga magoli ndani ya ligi hii hajafungwa. Hii kanao utakuja kuniambia mechi kisha. Leo tunaenda kukifanya kitu ndani ya ligi hii, hizo goli hazijafungwa.
Kuanzia goli ngapi sasa ambazo zimefunga? Maana kama ni 7 tayari, kama ni 8 tayari,
Zina 8 tuliwafunga sisi Coast wenyewe.
9 tayari.
Kitisa kafungwa nani?
Simba alishawahi kufunga.
Nani kamfunga ligi?
Simba alishawahi kufunga Mwadui katika dimba la Benjamin Mkapa.
Ah bwana wewe, nakwambia 8, historia yetu sisi Yanga Afrika tulimfunga Coast huyo goli 8. Leo tunaenda kuvusha. Leo watu wanaenda kuangalia mpaka goli 10.
Leo
Nakwambia watakuja kunitafuta leo mpaka goli 10 zinafika leo. Sisi tuna hasira nao vibaya mno.
nyinyi mna hasira na Coast, mna hasira na kina nani?
Hao viongozi wanaifanya ndio timu yao Coast. Na wao sio wanakuja kukutana nao. Kwa hiyo tunapiga mji mzima wa Tanga.
Mnapiga?
Tunapiga mji mzima wa Tanga.
Kama mnafanyia leo.
Sio kupania, yani wasingeomba kuwa mechi na sisi kwa muda huu. Yaani Coast bora wasingekuwa na mechi na sisi muda huu. Kwa sababu bodi ya ligi Coast sisi tuna matatizo nao. Shirikisho Coast sisi tuna matatizo nao.
Mna matatizo na nani?
Sio wamevunja mechi na mashoga yao pasipo na sababu. Wewe na mechi imevunjwa pasipo na sababu dabi.
Nani?
Haujaona dabi wamevunjwa pasipo na sababu.
Wamevunja kina nani sasa?
Si bodi ya ligi na shirikisho, kwa dabi kavunja nani? Dabi kavunja shirikisho na bodi ya ligi.
Dabi imevunjwa na bodi ya ligi.
Na shirikisho limesema nini? Kama dabi imevunjwa na bodi ya ligi peke yake, shirikisho imefanya nini? Si baada ya kutoka hapo kaja kuropoka tu. Mtu katoka kucheza baikoko kaja kuropoka.
Ona yeye ni kosa.
Si anasema kila siku ya Coast, si anajifichia kivuli cha Coast. Sababu kila mtu kwenye shirikisho anajifichia kivuli cha nani? Cha Coast. Sasa leo ndo ataenda kutueleza. Leo sisi ndo ataenda kutueleza uwanja wa KMC. Tunawaomba mashabiki, kama huna hela ya kwenda uwanjani, kaa kwenye TV kaangalie Tsunami. Hii nakwambia baada ya mechi nitafute.
Nimedhamiria.
Tumezamilia watu wote, na ndio maana tumesema leo hamna shabiki wa Yanga anaovaa jezi za Yanga. Mashabiki wa Yanga wote tunavaa mashati. Tumewawekea makusudi mashati day leo. Leo tumewawekea makusudi siku yao, wajue hii mechi hakuna hata mechi moja ndani ya ligi tumeipa jina. Wewe shangaa kwa nini mechi ya Coast tumeipa jina? Maana majina ya mechi zote sisi tunapeleka kwenye mechi za klabu bingwa. Ila leo tumetoa jina kwenye mechi ya ligi. Ndio jiulize kwa sababu gani?
Sababu ni ipi?
Tuna uchungu nao na tuna hasira nao. Kwenye FA tumewapiga lungu 4. Susha leo kwenye FA tumewapiga lungu 4. Leo 4 zinapita. Leo 4 zinapita. Bahati wanaafu wanakuja wakati mzuri, Yanga ina majeruhi.
Kwani shida iko wapi? Nyinyi mna changamoto na TFF, mna changamoto na bodi ya ligi au mna changamoto na kosa? MP dada kule tuweke sawa.
Bodi ya ligi, TFF wote hao ndio Coast. Ukiwa na shida ya bodi ya ligi nani?
Nani amekwambia kama wote ni kosa?
Wewe Karia akiongea anasema yeye timu gani? Karia akiongea anasema yeye timu gani?
Hiyo kosa sawa.
Si Coast?
Timu yake kutoka nyumbani.
Si ndio Coast? Kizuguto anakuambia timu gani?
Timu yake kutoka nyumbani.
Si Coast?
Timu yake kutoka nyumbani.
Kwa hiyo sisi leo tunapiga mtoto wa kambo. Yaani leo sisi tunaenda kupiga mtoto wa kambo. Coast mtoto wa kambo. Coast na sisi sawa sawa mtoto wa kambo. Unampa chakula muda unaotaka wewe.
Unampa?
Chakula muda unaotaka wewe.
Leo hii hakuna chuma ngapi matarajio?
Nimekuambiaje leo sisi tumewakosa chuma 10. Leo Coast sisi tumewakosa chuma 10. Mimi ninavyoongea unaona kama siara. Ninavyokuambia goli 10 unaona kama siara. Hilo utakuja kuona.
Mimi nataka kujua sababu ya kutokuvaa jezi ikiwa kama mashabiki wa Yanga mmeamua kuvaa hizo na mashati.
Mashati tumevaa kwa sababu nimekuambia leo siku ya mashati kwa sababu Alikamwe alimwambia mkuu wa mkoa amevaa shati kama la kipaimara. Mkuu wa mkoa akakasirika akamweka Alikamwe ndani. Si ushaelewa? Sasa kutokana na Alikamwe kumweka ndani maana akachukia kuambiwa kuvaa shati na wakati shati ni vazi. Si ushaelewa? Sasa sisi tutamuonesha leo kuwa shati ni vazi. Na ndio maana leo mechi ya Yanga tumeweka leo mashati day. Mashabiki wa Yanga wote leo hakuna kuvaa jezi, tunavaa mashati. Unaona kama Mimi unaona tayari nishapiga shati langu hapa. Tunasubiri wakati tu wenzetu. Na kama unaona kwenye mitandao mitaani hauzioni jezi za Yanga, unaona watu wamekula mashati, tunamuonesha shati ni vazi. Asikwambie mtu ndio umevaa shati ukakasirika. Shati ni vazi moja hapo.
Kuna uhusiano gani kati ya shati na Coastal Union?
Umeelewa? Mechi iliyofuata sisi na Coast, na ndio maana tumeweka mashati day. Tokea Alikamwe amekamatwa mpaka leo sasa tujacheza mechi. Tunacheza leo. Kwa hiyo tunaenda kuwaonyesha Watanzania, usikasirike ukiambiwa umevaa shati. Shati ni vazi. Si ushaelewa? Shati ni vazi. Shati linaenda na pensi, shati linaenda na jinzi, shati linaenda na suruali ya kitambaa, shati linaenda na raba, shati linaenda na sandozi, shati linaenda na gambuti.
Wewe shati inaenda na kofia.
Shati unavaa kapelo inakwenda na shati. Shati unavaa bakashea inakwenda, shati unavaa na mzula unakwenda, shati unavaa na pama inakwenda.
Shati
Hilo shati
wachague wao,
wachague wao kusuka au kunyoa.
lakini timu walete.
Timu sisi tunachowaomba Coast watuletee timu uwanjani. Hii nakwambia Beka TV utaona kama inaongea masiara. Hiyo nakwambia leo sisi kitendo tunachoenda kuwafanyia Coast watajuta kwa nini wameijua Yanga.
Tajuta.
Kwa nini wameijua Yanga?